Mwanamke
Kumbe uko huko.
huku bwana, angalia mbegu hapa, sigenda kuitoa hapa kupeleka shamba.
Eh,
Tamtuma hata bodaboda aje ipakie.
na imeotea.
Eh.
Mume wangu, kuna kitu nimekuwa naomba tuongee.
Na kitu gani hicho tena?
Ni
Yaani wewe bana, yani kujingatangata bana stori zako na wewe. Ah. Sasa subiri. Muda kama nikukumbushe kitu kimoja au nikuelezee au hukijui vizuri hicho kitu nataka kuongea. Ni hivi, yule jamaa wangu China kafumaniwa pale chini. Kai kamfeti kafumaniwa, kafumania mwenzake. Jamaa na mimi nakuchapia na huko ndo hivyo sasa kuongea kwingi kuliko maneno mengi. Sasa iko hivi. Rafiki yangu yule China kamfumania mkewe. Yaani mimi kama nikija kufanya kukuta hicho tukio, dunia itajua. Nakata miguu hiyo. Mimi siachi kama yule pale. Mimi nakuacha mguu mmoja huna, mkono huna.
Haiwezi kutokea mume wangu. Wewe kuwa na amani, haiwezi kutokea mume wangu.
Pia naamini kwamba huwezi kufanya hicho kitu. Wewe tena. Yaani nahisi kama unanipenda mpaka unaumwa kwanza. Mimi najua unanipenda sana.
Sasa mimi nikatafute nini jamani?
Umeona?
Kila kitu napata kwako.
Wewe tena.
Mume wangu, mimi niko ndani.
Lakini si uniambie kama una kitu unataka kusema, hebu
Hamna, ni hivyo hivyo.
kweli.
Kweli mume wangu.
Basi sawa, wewe endelea na shughuli zako.
Sawa mume wangu.
Ah, poa.
Ah, niko ndani.
Mbona kama vile kuna tatizo?
Nahisi tu kichwa kama kinaniuma ila nitaenda kunywa dawa.
Aye, kama kuna dawa basi kameze kwanza.
Na, sawa.
Sawa?
Na.
Sawa. Okay. Nitamcheki boda boda kwanza hapa. Una kombo? Lazima simu yako mara moja bwana.
Ehe, kumekucha. Kuna kitu nafanya hapa, subiri.
Si mara moja tu dakika mbili tunampigia mara moja, kwa simu nataka tukutane sasa.
Sasa wewe unaishiwaje dakika kwa mfano?
Sasa sijamuelekeza vizuri.
Wewe sema ukweli, unataka dakika, unataka SMS au MB?
Dakika MB za nini mimi ninazo huko.
Utumie dakika 5 tu, ole wako uzidishe. Shika. Ngoja. Dakika 5 zisizidi, ole wako.
Dakika zako za nani na wewe vipi?
Wewe unakosaje dakika kuharibiana tu? Wewe unajua wenzako wako wanafanya kitu gani hapa?
Simu. Oya China.
Tumia muda mrefu.
Nimezima simu hapa.
Wewe ongea direct kwenye point, usije ukamaliza dakika zangu.
Ah.
Unaanza kujitambulisha tambulisha sijui mimi nani nani.
Hapo chini eh. Nakuja sasa hivi hapa, nakuja. Poa poa.
Unakaa tu na
Hivi simu yako inaonekana kapiga picha nzuri eti.
tambo hilo, wewe unalionaje?
Ase. Sometime unaweza kujikuta mkango hajakosea kuona mimi. Kumbe nipo handsome hivi.
Yaani kwanza picha zake zenyewe mimi naziamini kama nini. Inapiga picha vizuri.
Kama hujui jaribu hapo utaona. Yaani picha zake nzuri kama nini. Simu yangu ndio imekubeba, sio wewe hapo. Uliza utaambiwa.
Wewe hata hivyo mwenyewe pia muonekano ninao.
He.
Wewe vipi?
Nasemaje, ni simu yangu ndio imekubeba.
Ngoja kwanza.
Kata. Yaani hapo ni simu, hakuna kingine. Wewe unafikiri umebebwa na nini?
Tulie, kaa utulie, kaa utulie, kaa utulie, kaa utulie, kaa utulie, kaa utulie.
Yaani simu yangu ina maudambu dambu yote. Sijui anasema nini, sijui nini na nini.
Nataka niangalie picha zangu, toa fingerprint yako kwanza. Nafasi utakuwa na mume.
Simu ndio imekubeba. Yaani mimi ndevu yako imekaa hivi kama ufagio.
Alafu sikiza nikwambie kitu.
Yaani hapo shukuru Mungu tu simu yangu.
Heshima yangu mimi ni ndevu kwanza. Wewe huna ndevu na mimi sina ndevu. Nani nitakuwa dada sasa?
Lakini useme ukweli, nini kimekubeba hapo?
Eh.
Hebu angalia. Wewe angalia vizuri nini kimekubeba.
So kwanza ndevu ni mbele.
Ndevu wapi? Kama ni ndevu si ungekuwa umetoa simu yako ukajipiga. Mbona umechukua simu yangu? Cheki hapa. Cheki uchebe.
Mimi nimejaribu. Sasa heshima hiyo. Unajua wewe.
Simu imekubeba.
Subiri, unajua.
Ubishi. Yaani tatizo ni ubishi. We kubali aishe. Simu yangu imekubeba. Lakini isingekuwa simu yangu, mbona ingekuwa mambo mengine hapo. Yaani ungekuwa unaonekana tofauti kabisa. Kwa tofauti.
Sasa huo ndo uhananga gani?
Wewe
Mnafanya nini hivi?
mimi umeniona hapo.
Ndio upumbavu mnaofanyaga huu.
Sasa mimi umeniona hapo.
Swala sio kukuona hii simu yako kwamba nyinyi mko mnapigana picha, si ndio? Mwenzako anafanya upumbavu, wewe unapiga picha, si ndio?
Kuna nini kwani?
Ehe, bora hivyo kuja kwanza wewe. Eh.
Mume wangu, mume wangu sio hivyo unavyofikiria mume wangu. Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Wifi, wifi, wifi nisaidie.
Sasa hapa. Weka kae.
Mwinyi, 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 wewe, wewe Mwinyi, wewe, wewe, wewe.
Kaka, sasa mimi nimefanya nini? Yaani mimi nimefanya nini? Hebu niachie basi. Tulia basi.
Unatakiwa sana Mwinyi. Mwinyi unatakiwa sana wewe. Si ndio? Wewe, wewe, Mwinyi wewe, wewe.
Niache! Niache! Niachie wewe nionyeshe. Niachie nionyeshe. Niachie.
Niachie. Nikwambia nionyeshe kwanza. Niache.
Hivi una akili kweli wewe? Nakuuliza, una akili? Mbona ni mwanaume alafu hujiamini? Eh? Huyu ni mke wako? Si mke wako huyu? Sasa nisikilize kwa makini. Hawa wanawake sisi tunawafanya kama chungwa. Tunanyonya mchuzi kisha ganda tunalitupa. Kwa sababu huyu ni mwanamke wako. Unamfananisha na gazeti. Ulisoma nikaja nikasoma. Sasa chukua gazeti lako nenda karudie marudio kusoma.
Sio kweli mume wangu.
Mimi nafedheheshwa kama hivi kwa sababu yako wewe. Okay. Atakuwa mume wa kuanzia leo.
Mwinyi, umeniharibia ndoa yangu. Mwinyi, umetumia wangu kunivunjia ndoa yangu. Nimekukosea nini Mwinyi? Nimekukosea nini? Sawa. Mungu atakulipia Mwinyi. Sawa Mwinyi.
Nenda mwana kwenda. Nimerudia simu.
Nimekwambia toka.
Mume wangu naomba unisamehe.
Nimekwambia toka.
Mume wangu hamna chochote kinachoendelea mume wangu.
Siwezi kukaa na mtu ambaye mshenzi hapa. Toka.
Mume wangu haki ya Mungu nakuomba.
Toka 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 toka. Toka.
Mume wangu, niko chini ya miguu yako mume wangu.
Sitaki kupigiwa magoti, nimekwambia ondoka.
Mume wangu mimi naenda wapi? Unajua fika nimeondoka kwetu mimi kwa ajili yako mume wangu, naomba unisamehe.
Hauna kwenu.
Kweli mume wangu.
Sikiliza, nimeona kwa macho yangu mimi hapa.
Wifi, mwanakombo wifi yangu naomba nisaidie.
Ina maana sijaona ninachofanya nini na Mwinyi wewe.
Mume wangu nakuahidi hamna chochote kinachoendelea. Mimi sijawahi kutembea na Mwinyi mume wangu.
Ondoka. Ondoka.
Mwanangu nisaidie wifi.
Wewe.
Mwanangu nakuomba niko chini.
Nimekwambia ondoka.
Mume wangu, hata jirudia tena mume wangu jamani.
Ondoka nimekwambia. Ah, sasa wewe nisubiri hapo ndani. Ngoja nikiingia ndani, nikitoka nikikukuta wewe.
Mwanangu.
Nikikukuta.
Mimi naomba niombe msamaha wifi.
Shenzi. Alafu wewe. Wewe. Wewe mtu lakini huwezi kuniambia mambo na mpumbavu huyu.
Mwanakombo, unaujua ukweli wote Mwanakombo, nakuomba Mwanakombo.
Mwanangu, mume wangu mweze mwanako anajua kila kitu mume wangu.
Wewe
Mimi najua nini mimi?
Wifi, wifi nisaidie mimi mwanamke mwenzako.
nisikilize, naingia ndani. Nikitoka nikikukuta hapa. Unajua nafanya nini?
Wifi umenisababishia matatizo mimi yangu. Wifi naomba nisaidie wifi, nitaenda wapi? Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Unakoma?
Niambie.
Vipi?
Safi za kwako?
Safi, naona maperuzi peruzi kidogo.
Ah, kama kawaida nataka kujua tu yaliyojiri huko mtandaoni.
Aha.
Si unajua tena. Mimi na habari za Nipashe, udaku na mimi tena. Nitaishije mjini hapa bila kujua habari?
Nakukubali sana mdogo wangu.
Au sio?
Yaani sijui da. Sijui niseme nini mdogo wangu.
Umeona eh?
Sasa mdogo wangu, nimekuja hapa kajizawadi kadogo hapa.
Niambie. Ah, wewe. Haya mambo vipi? Mambo yangu haya unajua eh? Ukipata wapi hichi kaka?
Mdogo wangu, sitaki kujua nimetoa wapi.
Jamani.
Vinauzwa hivyo.
Asante kakaangu. Wow, jamani nashukuru. Asante. Ah, Mungu aendelee kukuweka tu kakaangu. Una baya.
Hiyo ni asante ya kunifanyia yaani jambo moja kubwa sana. Kunipa ugunduzi kwamba nilikuwa naishi na nyoka humu ndani.
Usijali. Mimi nilikuwa sitaki tu kuona kakaangu unaangamia. Na ndio maana nilipoona tu chokochoko zinaanza, nikasema huyu lazima nimkomeshe hapa atoke. Kutaka hata uteketee.
Nashindwa hata kusema kiukweli.
Usijali. Mimi nilikuwa najua yote haya. Nikasema huyu ipo siku yake tu. Nitakuja kumkuta kitu hata kaa sahau na maisha yake.
Se.
Nilichelewa wapi mimi? Si ningepata vingi. Kaka, bei gani?
Hiyo sijali, hiyo ya kwanza tu. Sawa? Kuna vingine vingi vinakuja.
Nashukuru. We.
Sawa?
Nashukuru kakaangu.
Ila pia niombe msamaha kwa kuwa nilikuwa nakuchukia bila kujua kwamba
Ndiyo kakaangu, yani kama Mungu alinituma. Yaani ni Mungu tu. Nikaja hapa, ungeangamia vibaya wewe.
wewe ni nusu nabii wewe.
Ah. Umeona? Na nyota. Yaani sasa nilichota maji.
Hakika.
Nikaa nimeacha kule.
Ndio.
Sasa sijui ungenisaidia kuingiza.
Hilo sijali.
Kweli.
Usijali. Tunakuja mfanyia zoezi sasa hivi kama mambo yote yanaenda.
Nashukuru.
Sawa.
Haya. Basi ndo huko. Huu ndo udugu. So wengine wanakaa kama mapaka. Udugu ndo.
Mambo mrembo.
Kimekuleta nini hapa?
Mimi sijaja hapa kwa ugomvi, nimekuja kukusalimia tu.
Hivi mwenye una akili sasa wewe? Unajielewa wewe?
Naam.
Baada ya kunifanyia yote yale ulionifanyia, bado umeweza kuthubutu kuleta mguu wako hapa.
Hii yote ni kwa sababu nakupenda. Eh? Kwa sababu nakupenda na ndio maana nimefika tena hapa. Alafu wewe mtu si ushaachana naye, eh? Unachokataa tena ni nini? Hii ni safari yangu mimi na wewe kuanzisha penzi jipya.
Umejisikia?
Naam.
Umejisikia?